Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani, leo nataka niwaletee kuhusu jini dume ama jini mahaba. Ninapozungumzia jini dume, ninazungumzia jini dume kuhusu wanawake. Jini huyu unayemuona hapa ama picha hii ambayo unaiona hapa, jini huyu anapenda kuingilia wanawake usiku, na kuta mtu anaota kuwa anatendewa tendo la ndoa na mtu asimjua ama mtu anayemjua. Na jini huyu anapenda kuvaa sura ya mtu ambaye unamfahamu, anakuja anafanya mahusiano na wewe, na mtu unakuta mtu mwingine anakwambia una enjoy vizuri, lakini jini huyu vile vile anatia nuksi, mikosi. Mtu yoyote mwenye jini dume anakuwa na mikosi, upatanaji wa pesa unakuwa ni mgumu, na hata akipata pesa basi atendi yale ambaye aliyapanga, pesa inaisha ovyo ovyo tu bila yeye kufahamu. Na jini dume huyo anamtia mtu nuksi, vile vile anafunga vizazi. Na jini dume huyo saa nyingine unaweza akakupa mimba na ukaota una mtoto ama unanyonyesha. Mtu wote ambaye anajua dalili hii, anazoona dalili hizo, basi ajue kuwa ana jini dume. Ya, jini huyu, jini dume anakufanya wewe uchukie wanaume ama uchukie hata kama umeolewa, uchukie mumeo ama uvunje ndoa, yani unakuwa hutaki kuolewa. Maana jini dume huyu anajifanya uwe ni mtu wa kuwa peke yako, kwa sababu ana wivu tayari kashakutawala. Ya, na jini dume huyo anafanya wewe usielewane na mtu mwingine kama atakushauri kuhusu kuolewa. Hapo naongelea kwa upande wa wanawake. Na kwa upande wa mwanaume kuna jini tunaita jini mahaba. Ni mtu ambaye anakuta anapenda sana wanawake sana, basi inakuwa ni jini mahaba kumwingia mwanamume. Na hata jini mahaba nalo pia linapenda kumwingia mwanamke. Hasa ingine anapenda kufanywa fanywa ovyo ama tendo la ndoa la ovyo, yani uzinifu. Sawa? Lakini akiwa na jini dume anakuwa uzinifu haupendi, na hata kama kaolewa basi lazima atavunja ndoa kwa sababu jini dume limemtawala. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, dalili hizo unapoziona basi muone Sharifu Ramadhani atalikimbiza jini hilo kwa kuoshwa kwa maji ya dua ama kisomo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mfate kwa namba hizo ambazo unaziona zinazopita hapo, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia. Ndugu zangu wapendwa mnaoteseka, bye bye. Mungu awe nanyi, Mungu awabariki.